Nimeona taarifa ya bodi ya ligi pamoja na Simba wamesema mechi ya dabi itafanyika Meja Isamuhyo. Mimi binafsi kama Uchebe Yanga nawaomba uongozi wa Yanga tubishe kwa sauti kubwa, haiwezekani dabi ikachezwe Meja Isamuhyo. Sisi hatuko tayari kwenda kuchezea uwanja ule. Ule uwanja haujakidhi vigezo, ule uwanja hauwezi kutumika kwa dabi. Dabi ina heshima zake, dabi ina viwanja vyake. Why sisi tupelekwe Meja Isamuhyo? Mimi ninachoweza kusema ule uwanja hatupo tayari. Kama wana Yanga hatuko tayari kwenda kucheza Meja Isamuhyo. Yaani hiyo lazima tukubaliane, ukitaka iwe na usipotaka haiwi. Sisi hatuendi Meja Isamuhyo. Swala ni moja tu, uongozi wa Yanga na wana Yanga hatuko tayari kwenda kucheza mchezo wetu wa dabi Meja Isamuhyo. Hiyo tunapinga, tunakataa. Badilisheni uwanja wote. Tuko tayari kwenda Mwanza, tuko tayari kwenda Zanzibar, Gombani, Pemba is okay, lakini kwenda Meja Isamuhyo mimi nakataa. Nipo safarini, naendelea na safari yangu, kuna sehemu naelekea kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo, lakini kwenda kucheza Meja Isamuhyo ni kushusha hadhi ya wachezaji wetu kwa wachezaji kama Allan Okello, Starboy, ambayo tunazungumza leo, MVP wa ligi hawezi kwenda kucheza pale. Yaani pale tuende kucheza na mechi ndogo. Meja Isamuhyo level yake sawa na KMC. Kwa hiyo viongozi wangu wa Yanga, tafadhali tafadhali tafadhali, kama sisi wana Yanga tunakataa, tunapinga vikali kabisa kwenda kucheza Meja Isamuhyo. Hiyo mechi sisi hatuitambui. Meja Isamuhyo, uwanja huo sisi hatutambui na hatuko tayari kwenda kucheza Meja Isamuhyo. Tafuta uwanja mwingine, sisi tuko tayari. Vinginevyo hiyo dabi haitachezwa. Tutarudi pale pale. Hatuchezi. Hatuchezi. Tunarudi pale pale kwenye msimamo wetu. Hatuchezi. Bodi ya ligi imetumia vigezo gani kuruhusu mechi ya dabi ikachezwe Meja Isamuhyo? It's not okay. It's not fair. Nakataa kama Uchebe Yanga. Nimeona taarifa ya bodi ya ligi pamoja na Simba wamesema mechi ya dabi itafanyika Meja Isamuhyo. Mimi binafsi kama Uchebe Yanga nawaomba uongozi wa Yanga tubishe kwa sauti kubwa, haiwezekani dabi ikachezwe Meja Isamuhyo. Sisi hatuko tayari kwenda kuchezea uwanja ule. Ule uwanja haujakidhi vigezo, ule uwanja hauwezi kutumika kwa dabi. Dabi ina heshima zake, dabi ina viwanja vyake. Why sisi tupelekwe Meja Isamuhyo? Mimi ninachoweza kusema ule uwanja hatupo tayari. Kama wana Yanga hatuko tayari kwenda kucheza Meja Isamuhyo. Yaani hiyo lazima tukubaliane, ukitaka iwe na usipotaka haiwi. Sisi hatuendi Meja Isamuhyo. Swala ni moja tu, uongozi wa Yanga na wana Yanga hatuko tayari kwenda kucheza mchezo wetu wa dabi Meja Isamuhyo. Hiyo tunapinga, tunakataa. Badilisheni uwanja wote. Tuko tayari kwenda Mwanza, tuko tayari kwenda Zanzibar, Gombani, Pemba is okay, lakini kwenda Meja Isamuhyo mimi nakataa. Nipo safarini, naendelea na safari yangu, kuna sehemu naelekea kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo, lakini kwenda kucheza Meja Isamuhyo ni kushusha hadhi ya wachezaji wetu kwa wachezaji kama Allan Okello, Starboy, ambayo tunazungumza leo, MVP wa ligi hawezi kwenda kucheza pale. Yaani pale tuende kucheza na mechi ndogo. Meja Isamuhyo level yake sawa na KMC. Kwa hiyo viongozi wangu wa Yanga, tafadhali tafadhali tafadhali, kama sisi wana Yanga tunakataa, tunapinga vikali kabisa kwenda kucheza Meja Isamuhyo. Hiyo mechi sisi hatuitambui. Meja Isamuhyo, uwanja huo sisi hatutambui na hatuko tayari kwenda kucheza Meja Isamuhyo. Tafuta uwanja mwingine, sisi tuko tayari. Vinginevyo hiyo dabi haitachezwa. Tutarudi pale pale. Hatuchezi. Hatuchezi. Tunarudi pale pale kwenye msimamo wetu. Hatuchezi. Bodi ya ligi imetumia vigezo gani kuruhusu mechi ya dabi ikachezwe Meja Isamuhyo? It's not okay. It's not fair. Nakataa kama Uchebe Yanga.